In honor of this great statesman.
Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kifo cha Rais Mwai Kibaki, mwenyekiti wa kamati inayopanga mazishi yake, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i, ametangaza siku ya kuzikwa kwake.
President Kibaki will then be laid to rest in Othaya in Nyeri on Saturday, 30th April 2022.
Ijumaa kutakuwa na misa ya kitaifa katika uwanja wa michezo wa Nyayo.
Members of the public need to be informed that for those who are in Nairobi who would like to visit with the family, this will have to happen on Tuesday and Wednesday at President Kibaki's Nyeri office.
Matiang'i aliandamana na familia ya Kibaki pamoja na kamati inayopanga mazishi. Ameongeza kuwa vitabu vya rambirambi vitawekwa katika kaunti zote 47 na mwananchi yeyote anaweza kufika na kuandika ujumbe wake kwenye vitabu hivyo.
We are going to set up a facility at the Othaya CDF office in Nyeri for members of the public, because that office is centrally located in town and it will afford members of the public and the leaders from that part of our country an opportunity to also visit, sign a condolence book and pay their respects.
Siku ya Jumatatu hadi Jumatano wiki ijayo, wananchi watakuwa na nafasi ya kutazama mwili wa mwenda zake Rais mstaafu Mwai Kibaki ambao utalazwa katika majengo ya bunge kwa shughuli hiyo. Moi alizikwa siku 8 baada ya kifo chake na itakuwa vivyo hivyo kwa Kibaki. Taifa linaendelea kuomboleza huku bendera zikipeperushwa nusu mlingoti hadi Jumamosi ijayo. Dan Kaburu, K24, Wikendi.